Kupiga zile key passing kwa viungo wake au kwa wachezaji ambao wanacheza upande wa kwake yeye, yani kama wachezaji wake wa Simba. Kwa hiyo zile pasi zake, ile mikimbio yake, kucover space ni thamani kubwa ambayo Simba walikosa dhidi ya labda michezo ambayo anisaidiwa kuwepo, na uliona kabisa kuna space ambayo hata mchezo ambao ulikwisha dhidi ya Raja Casablanca watu waliblame sana kwa sababu alianza alikuwa ni Mzamiru pamoja na Sawadogo. Kwa hiyo Mzamiru alikuwa na add value kwenye eneo la defensive na zile running box to box, lakini miguu yake ilikuwa miguu ya Sawadogo ilikuwa inamponza kwa sababu ya fitness yake ilikuwa ni ya kiasi cha chini.
Yes. Kwenye mchezo uliopita alianza na Mzamiru Yassin pamoja na Sawadogo, lakini leo Sawadogo hatumuoni kabisa mpaka kwenye benchi la Simba. Tutegemee kuona kitu gani kwenye eneo la katikati?
Nafikiri kwenye wepesi tumetazama kikosi cha Simba. Leo wanacheza kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Kwenye maelekezo huo mfumo unakuelekeza mwalimu wakati unaandaa timu unapaswa kuwa na wachezaji ambao wanaweza kukamilisha majukumu yao kwenye hiyo nafasi. Ukiwatazama hususan kwenye eneo la kiungo, achana na hao mabeki wanne, kuna viungo wawili ambao wanacheza kama double pivot, Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté.
Sadio Kanouté.
Hao ukiwatazama kwenye tabia za kiuchezaji wote ni box to box midfielders. Utawakuta muda mwingi wanaisaidia timu kwenye kushambulia, wanaisaidia timu pia kwenye kuzuia. Changamoto ambayo naiona ni hawa wachezaji wakicheza wote box to box, maana yake kuna wakati unaweza usiwapate wote katikati ya kiwanja. Yaani kuna wakati mfano utahitaji kucheza mipira mirefu. Kwa mfano Simba wamepata set pieces, wanapiga cross. Maana yake wanahitaji watu wenye vimo virefu.